Niko na baadhi ya wasanii hapa, niko na Irene Paul. Nitazungumza naye na kupata kujua vitu vichache ambavyo alikuwa anavifahamu labda kutoka kwa marehemu. Irene, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari tu, inakuwaje?
Poa tu.
Kwanza nianze kuzungumzia, umepata wapi taarifa ya msiba? Ilikuta ukiwa katika mazingira gani?
Nilikuwa nyumbani nimepumzika kama mtu mwingine yoyote, alafu nikaona kupitia Instagram pages za Zamaradi Mketema. Yeah, so that was the very first time niliona and then nikaa sijaamini, so nika comment pale chini we, maanake nilikuwa sijaamini kwamba Agnes, yani Agnes Masogange, unajua. So kwa Zamaradi Mketema Instagram ndo sehemu ya kwanza mimi kupata hizo taarifa. Alafu baada ya hapo within 5 minutes nikaona katika Insta stories zote kila mtu anatuma.
Nimepita kwenye akaunti yako ya Instagram nikaona kuna post umeiposti na ukawa umeongea vitu vingi sana kutokana na jinsi watu sasa hivi watakavyokuwa wanachukulia hichi kifo kilivyotokea na maelezo mengi. Nataka kujua ni hisia gani ulikuwa nayo wakati unaandika ile post.
Sikuwa niko sawa sana kwa sababu haikuwa kitu kirahisi kukubali Agnes amefariki. Alafu katika muda mchache kukawa kumetokea controversies nyingi sana, kila mtu anaongea lake, umenielewa eh? Kuna watu wengine walikuwa wameamini, wengine wakawa hawajaamini mpaka dakika hii, wengine wanaona sawa, manake labda sio mtu wake wa karibu, mwingine anashtuka kweli Mungu yupo, so kupitia kifo chake wengine tunashuka tunakumbushwa. So ilikuwa ni mixed of emotions kiukweli, sikuwa na moja tu. Yes, so ikanifanya niandike kitu kama kile.
Alright, labda ningekupa nafasi moja, kama ungekuwa na nafasi ya kukutana na marehemu kabla ya kukata uhai wake, unafikiri ungemwambia neno gani la mwisho?
Beautiful never lasts.
Asante sana kwa time yako Irene.
Asante.
Okay, napata time ya kuzungumza na Tunda. Tunda, mambo vipi?
Poa tu.
Unaonekana uko so emotional. Pole sana.
Asante sana.
Macho yako kidogo ulikuwa unalia eh? Okay, naomba kujua kwanza taarifa za msiba zilikukuta ukiwa katika situation gani na nani labda alikufikisha taarifa za msiba?
Nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniuliza, na mimi nikapiga simu kupata uhakika, nikaambiwa ni kweli.
Ndio. Okay. Na je, unasafiri kwa sababu leo ndo siku ambayo tunamwaga hapa ndugu yetu Agnes Masogange. Una plani ya kusafiri labda kuelekea Mbeya?
No, hapana, sielekee Mbeya kwa sababu hizi taarifa kwanza zimenikuta mimi nilikuwa naumwa, natumia dawa ya malaria inanipelekesha. Hapa nilipo pia nimetumia dawa, kwa hiyo siweza kusafiri. Ndio maana nimewahi hapa ili nijumuike na watu watakaokuwa hapa, watakaoenda tutakuwa nao kwenye mawasiliano, lakini mimi sitaweza, sipo sawa.
Okay, pole sana. Ni neno gani labda unafikiri unaweza kuongea kwa siku ya leo labda kwa mashabiki wa Agi pamoja na watu wote kiujumla, wadau mbalimbali wa tasnia ya sanaa kiujumla?
Mimi nawapa pole watu wote waliofikwa na huu msiba. Hii ni njia yetu moja. Cha muhimu tu ni kumweka Mungu mbele na kujiandaa katika safari hii. Ilichopo sasa hivi ni kumwombea Agnes apumzike kwa amani. Basi.
Nashukuru sana kwa time yako Tunda.
Asante.
Mtazamaji wa SNS, bado tuko viwanja vya Leaders na tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wasanii na wadau mbalimbali ambao wamehudhuria maeneo haya kwa ajili tu basi ya kumwaga ndugu yetu Agnes Gerald, wengi tumekuwa tukimfahamu kama Masogange. Mimi naitwa Chris Favors, kaa hapo endelea kubaki na SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.